Taarifa hizo ambazo chimbuko lake ni balozi wa Marekani Michael Ranneberger zimemhusisha aliyekuwa mkurugenzi wa CAS Aaron Ringera na kashfa kuu zilizofanyika humu nchini kabla na hata baada ya kuchukua usukani wa tume ya kupambana na ufisadi. Inadaiwa kuwa hakutekeleza wajibu wake wa kusimamisha ufisadi kando na kuzuia uchunguzi dhidi ya kashfa za ufisadi. Ringera ametajwa na Ranneberger kama kiini haswa cha kuenea kwa ufisadi humu nchini. Imedaiwa kuwa Ringera alikuwa kizingiti kikuu sio tu kwa kuwa kikwazo dhidi ya uchunguzi bali hata kwa kusambaratisha kesi za ufisadi, bila kusahau kuwa kashfa ya Anglo Leasing haikupata kuchunguzwa hadi mwisho. Kwa upande wake, mwanasheria mkuu Amos Wako, mtandao huo umedai kuwa alinufaika na kashfa za ufisadi kwa kutumia wadhifa wake kama mkuu wa sheria nchini kwa miaka 18 iliyopita.
I have absolutely no desire whatsoever to go to the United States of America.
Vilevile Wako alimulikwa kwa jukumu lake la kuhakikisha kuwa kesi za kashfa kuu kama ile ya Anglo Leasing na Goldenberg zimesambaratishwa kotini. Wikileaks imedai kuwa Wako aliendelea kujidhihirisha kama aliye na moyo wa kuhakikisha kuwa kesi za kashfa za ufisadi zinapewa kipaumbele na umuhimu unaostahili mahakamani, ilhali hiyo ilikuwa mbinu ya kupoteza wasaa na kuwakinga vigogo wakuu wa kisiasa wenye kuhusika na ufisadi. Waziri wa viwanda Henry Kosgey, ambaye pia ni mbunge wa Tinderet na ambaye kwa wakati huu angali analiwazia jina lake kutajwa kama mshukiwa mkuu wa ghasia. Mtandao wa Wikileaks umemtaja Kosgey kama asiyepitwa na nafasi yoyote inayojitokeza ya kufaidi kutokana na ufisadi. Wikileaks imedai kuwa Kosgey ametumia ofisi kuu kuendeleza uraibu wake kuanzia mwaka 1987 hadi wakati huu. Pia Wikileaks imemlaumu kuhusiana na ghasia na machafuko baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008. Wikileaks pia imedokeza kuwa kati ya waliotajwa hakuna aliyearifiwa kuhusiana na uwezekano wa kunyimwa pasi za kusafiri Marekani. Taarifa za mtandao huo zinakujia siku chache tu baada ya Rais Mwai Kibaki, Waziri Mkuu Raila Odinga na Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka kudokeza waziwazi kuwa taarifa za mtandao wa Wikileaks ni uvumi mtupu. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.